Tumekuwa na somo letu zuri kabisa ambalo linazungumzia habari ya majibu katika maombi. Majibu katika maombi. Tulianza nalo Jumapili iliyopita ya tarehe ngapi? Ilikuwa Jumapili ya tarehe ngapi? Tumesahau. Lakini pia Alhamisi tumekuwa na mwendelezo wa somo letu hili zuri la majibu katika maombi. Kwa wewe ambaye haukuwepo, unaweza ukalipata YouTube kwa jina la Pastor Emmanuel J. Kiula. Ukiingia hapo utakutana na hilo somo. Kuna part 1 na part 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia unaweza ukapata vipande vifupi Facebook kwa jina la Emmanuel James Kiula. Pia unaweza ukaingia TikTok pia ukatupata hapo kwa jina la Pastor Emmanuel J. Kiula. Instagram pia kwa jina hilo hilo Pastor Emmanuel J. Kiula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya ni majukwaa yetu, utatupata hapo na utajifunza vitu mbalimbali. Masomo marefu hasa utayapata YouTube kwa jina la Pastor Emmanuel J. Kiula. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naomba ufuatilie kama utakuwa na simu janja, itakusaidia kuweza kujifunza na kupata siri mbalimbali kuhusiana na majibu katika maombi. Na masomo mengine yako huko. Utakutana pia na vipindi mbalimbali ambavyo tumekuwa tukivifanya. Mfano, tuna kipindi kinaitwa Kutoka Madhabahuni Leo. Utakutana na mafundisho mbalimbali ambayo yatakujenga na kukufanya uwe imara katika siku hizi tulizonazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kipindi pia kinaitwa Nitayainua Macho Yangu. Vyote viko huko, utapata mafundisho mbalimbali pia pamoja na maombi utayapata huko na yatakusaidia, yataamsha mtu wako wa ndani. Kama pia yamkini unasumbuka kuomba muda mrefu, ukisikiliza hayo maombi utaanza kuomba muda mrefu katika jina la Yesu. Kuna neema naiona ipo kwenye hayo maombi. Amen. Hallelujah. Sawa sawa. Sasa Alhamisi tulikuwa na kipengele kinachozungumzia, tulianzia kwenye lengo la maombi tukasema kuomba kwa imani kwa ajili ya mahitaji ya maisha ya kila siku. Lazima uombe kwa imani. Lazima uombe kwa imani. Tukasema imani ni kuwa na hakika katika neno la Bwana. Ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Waibrania ile sura ya 11 mstari wa kwanza anasema imani ni kuwa na hakika. Alafu pia anasema kwenye Waibrania 11 mstari wa 6 anasema kwa maana kila amwendeaye Mungu naamini ya kwamba yupo na huwapa thawabu wale wamwendeao. Amen. Sasa tukasema imani hii ni imani inayotokana na neno la Mungu. Ni imani inayotokana na neno la Mungu. Kuna aina tatu hivi za imani. Kuna imani ya asili ambayo kila mtu anayo, hata kama hujaokoka unayo hiyo imani. Yaani unaamka asubuhi unajua pale ni toilet unaenda, yani hauhitaji kuomba. Mungu atusaidie sana. Yaani kwani unahitaji kuomba asubuhi kwenda chooni? Hauhitaji kuomba. Unahitaji kuomba kwenda sokoni, kununua bidhaa dukani. Kama ngoja niombe nione rohoni kama duka lipo. Haihitajiki. Yaani hiyo ni imani ya asili. Ni imani ya kawaida kabisa. Tuko sawa sawa? Kila mtu anayo, inaitwa imani ya asili. Sasa imani hii ya kulitegemea neno ni imani unayopewa na Roho Mtakatifu. Kabla mtu hajaokoka huwa anapewa hii imani na Roho Mtakatifu ya kuokokea. Na hiyo ndio imani ambayo unaanza kulitumaini neno. Yaani bila hiyo imani ya Roho Mtakatifu hauwezi kuliamini neno la Mungu. Mungu atusaidie sana. Ndio maana anasema kwenye Warumi 10:17, imani huja kwa kusikia kunakotokana na neno la Kristo. Haleluya. Kumbe ninaposikia neno la Mungu kuna imani inaumbika ya kuanza kumwamini Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naongea hivi haraka haraka ili tuweze kwenda kwenye kipengele leo ambacho Mungu anataka tujifunze, tuweze kupita hapo tupate siri mbalimbali za kutusaidia. Okay, tulivuka tukaenda kwenye kipengele ambacho tulizungumzia kwamba Mungu hujibu maombi ya watu wake.
Mungu hujibu maombi ya watu wake. Hiki ni kipengele ambacho tulikizungumzia siku ya Alhamisi kwamba Mungu hujibu maombi ya watu wake. Tukasema kwamba sio kila mtu anaweza akajibiwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila mtu Mungu anaweza kumjibu nini? Maombi yake. Ni mpaka awe amefikia kiwango cha kuwa mwana. Amen, kuwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa maana gani? Awe ametubu dhambi zake, amemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo mtu aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake tayari sio mtumwa tena, ni mwana. Kwa hiyo kama tayari ni mwana, maana yake kuna mahusiano kati ya baba na mwana. Mzazi yeyote mwanaye anapomwomba kitu anamsikiliza kwa sababu kuna mahusiano ya uzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo waliookoka tayari Mungu sio Mungu tu, bali Mungu ni baba yao. Kwa hiyo hatuendi mbele za Mungu kama Mungu muuaji, kama Mungu anayepiga, kama Mungu anayeonea, kama Mungu yani anaweza akakuchinja muda wote. Tunaenda mbele za Mungu kama baba yetu. Kwa hiyo tuna mahusiano ya karibu na nani? Na Mungu kama baba yetu. Anasema kwenye ile Warumi 8 ule mstari wa 16, anasema hatukupewa, anasema bali Roho wa Mungu pamoja na roho zetu hushuhudia ya kuwa sisi tu wana wa Mungu. Na yule Roho wa Mungu analia Aba ndani yetu, yaani Baba. Kwa hiyo tunapoomba mbele za Mungu, kwa sababu ya Roho wa Mungu aliyoko ndani yetu, tayari kuna mahusiano kati yetu sisi na Baba yetu wa mbinguni. Haleluya. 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 Nikaongelea kipengele fulani nikasema haijalishi umekutana na mlima wa namna gani au jaribu la namna gani, unapomwomba Mungu amini kwamba anakuwazia mawazo yaliyo mema kwa sababu ni baba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haijalishi umekutana na changamoto gani, amini ya kwamba unapoomba, amini ya kwamba Mungu ni baba yako, anakusikia. Tukasoma andiko fulani kwenye Yeremia 29 mstari wa 10 mpaka wa 14. Naenda haraka haraka ili tuende kwenye kipengele cha leo. Naomba usome tu hiyo Yeremia. Naomba usome hiyo Yeremia, mtu wa Mungu. Yeremia 29 mstari wa 10 mpaka wa 14. Naomba tusome tu hapo hilo andiko ili tu niunganishe na hichi kipengele nilichokisema kiweze kutusaidia kwenda kwenye, ili yule ambaye hakuwepo walau anaweza akapata kitu, ingawa kule YouTube somo lote lipo, ila najaribu tu kusummarize kidogo ili uweze kupata sasa mwelekeo wa leo.
Yeremia sura ya 29 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 11 anasema, maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70 nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Nitawachilia ninyi. Ehe. Ndiyo.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana,
Mungu ana mawazo anayowawazia watu wake. Ni mawazo gani?
ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya.
Ni mawazo ya amani. Yaani hata sasa hivi Mungu anakuwazia mawazo ya amani. Mwambie jirani yako usijiwazie mawazo mabaya, kwa sababu baba yako wa mbinguni anakuwazia mawazo ya amani. Haleluya. Unajua kuna watu wanatembea bado wana hali fulani za kujihukumu kwamba hivi mimi kweli mimi. Tayari kama tu umeshamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mbingu zinakuwazia mawazo yaliyo ya amani, kukufanikisha. Na kwa taarifa yako hautakwama. Hata kama hauamini, tunakuambia beba godoro lako kwa jina la Yesu. Kuna watu najua hawaaminiki. Yesu alikutanaga na huyo mtu, anamwambia nataka kuwa mzima, anasema sina mtu wa kunitia birikani. Akamwambia hey, tuachane na story, jitwike godoro lako uende. Haleluya. Kuna aina watu nitakuwa watumia imani yako kuwaamsha mahali walipolala. Praise the Lord. Amen. Na mimi Bwana ameniweka leo kukuamuru uamke hapo ambapo yamkini ulikuwa unaona ni kana kwamba hautatoka hapo. Kwa jina la Yesu Kristo uamke hapo, kwa sababu Mungu Baba yako anakuwazia mawazo ya amani, mawazo yaliyo mema kukufanikisha. Mwambie jirani yako hautakwama maishani katika jina la Yesu. As long as umemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na unatembea kwenye uaminifu, utaona uaminifu wa Mungu juu ya maisha yako. Endelea hapo mtu wa Mungu, tumalizie haraka.
Tumalizie haraka hapo, twende hapo haraka haraka.
Anasema ni mawazo ya amani wala si ya mabaya,
Ni mawazo ya amani wala si ya mabaya,
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Kutupa sisi tumaini siku zetu za mwisho. Na hata sasa hivi tuko siku za mwisho. Kwa hiyo bado Mungu anatuwazia. Kama aliwawazia wana wa Israeli mawazo ya amani, na sisi anatuwazia mawazo ya amani. Kwa sababu Mungu ni yule yule, hajabadilika. Ni yeye yule jana na leo na hata milele. Haleluya. Hiyo amina yako na kama watu wanasubiria majibu kwa nani kule laboratory. Itikia amina iliyoshiba katika jina la Yesu. Kama sio mgonjwa, itikia amina iliyoshiba katika jina la Yesu. Haleluya. Unajua watu wanaosubiria majibu hajui ataambiwa nini. Ameshika tama hivi. Sasa wewe hapo umekuja kuponywa. Tangia asubuhi umeshapewa majibu kwamba uko salama. Hakuna ugonjwa wa kukuua. Hakuna umaskini. Hakuna laana. Yeye alilaaniwa ili sisi tuwe, alifanyika laana ili sisi tuwe baraka. Laana zote amezibeba katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema amelaaniwa yeye aangikwaye. Kwa tayari Yesu alishalaaniwa ili wewe uwe baraka. Amen. Lakini jambo la muhimu sasa, ukikaa hapa ule chakula upate akili. Mtumishi wa Mungu asubuhi alikuwa anazungumzia habari ya kujengwa. Kwa hiyo unajengwa ili uwe na maarifa ya kukufanya uweze kwenda mbali kadiri ya Mungu anavyotaka uweze kwenda mahali fulani kwenye ukuu wako. Sema amen. Mwana wa Mungu, naomba leo sasa tuelekee kwenye kipengele kingine. Leo nataka tuangalie kipengele kinachosema mifano ya watu. Andika tu hivyo kwa herufi kubwa kabisa, nitakagua baadaye. Mifano ya watu katika Biblia. Mifano ya watu katika Biblia, Mungu alivyowatoa kwenye kesi ngumu walipoomba. Mifano ya watu katika Biblia, Mungu alivyowatoa kwenye kesi ngumu walipoomba. Amen. Mifano ya watu katika Biblia, Mungu alivyowatoa kwenye kesi ngumu walipoomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo Mungu hajaanza leo, hatoanza leo kuwatoa watu kwenye matatizo mbalimbali, kwenye changamoto mbalimbali. Mungu alishaanzaga muda mrefu. Amen. Yaani Mungu ni kazi zake kuwatoa watu kwenye nini? Kwenye changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu hizo ni mtaalamu. Ame specialized. Hallelujah. Ni specialist. Ndio maana anaitwa Mungu wa yasiyowezekana kwa wanadamu. Kwake yote. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 14. Soma hapo uone. Nataka nianze na hizo kodi hapo, alafu je nikupe point hapa za muhimu. Kuanzia leo uache kujikatia tamaa. Uanze kuona ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Mwanzo sura ya 18 mstari wa 14. Anasemaje hapo?
Anasema kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
Kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana? Maana yake hapo kuna alama ya ulizo. Yaani kuna kitu gani? Jaribu kuangalia angalia mtaani kwenu, Tanzaniani hapa, duniani, Afrikani. Haleluya. Kuna jambo gani? Ili kama Mungu ameumba vyote unavyoviona, kwa hiyo kuna jambo gani? Kuna kitu gani? Kuna mtu gani ambaye anaweza akafika mahali akasema, Mungu akasema kwamba huyu nimemshindwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna jambo linaloweza kumshinda Mungu. Nataka nikujengee ufahamu huo kwamba maisha yako hayajamshinda Mungu. Tabia zako hazijamshinda Mungu. Changamoto zako hazijamshinda Mungu. Tatizo lako halijamshinda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa tunapoomba, kwenye maombi Mungu hufunua siri.
Kwenye maombi Mungu hufunua siri. Ndio maana usipoomba hautapata siri za kukutoa kwenye tatizo. Andika hii point ya muhimu. Tunapoomba Mungu hufunua siri. Tunapoomba Mungu hufunua siri. Tunapoomba Mungu hufunua siri au tupa ufunuo kama funguo za kututoa kwenye changamoto. Tunapoomba Mungu hufunua siri au ufunuo wa kututoa kwenye changamoto. Tunapoomba Mungu hufunua siri au ufunuo wa kututoa kwenye changamoto. Ukiona mtu anasema jamani, mpaka hapa nilipo nimefeli, nimefika mwisho, ujue hajaomba, au kwenye kuomba kwake kuna mahali Biblia inasema wanaomba vibaya, au hajapata utulivu wa kusikiliza baada ya maombi. Kwa sababu kuna watu wana tabia, akiomba ameshaachana na maombi aliyoomba, hatarajii chochote, hatarajii chochote. Mungu asaidie sana. Sasa tayari umeomba, hakikisha unakuwa makini kusikiliza kile ulichoomba, kwa sababu Mungu ana namna mbalimbali za kujibu. Unapoomba uwe makini kusikilizia rohoni. Mungu ana namna mbalimbali za kujibu. Haleluya. Anaweza asikujibu kwa sauti direct kwamba mimi Bwana Mungu hapa nimefanya hivi na hivi. Yamkini anaweza kukupa andiko. Yamkini unaweza ukaomba ukachukua Biblia, wakati unasoma Biblia ukaliona neno linalokupa ufahamu katika kile ulichokuwa unaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unapoomba, baada ya maombi uwe makini kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu, ule ushuhuda wa ndani kwamba unapewa maelekezo gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukashangaa Roho Mungu anakuambia chukua Biblia, soma andiko fulani. Ndio namna ya kujibiwa. Wakati unasoma unaanza kupewa ufunuo kwenye ile andiko kwamba hapa ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo baada ya hapo tu ukichukua hatua tayari unafanikiwa. Kwani hujasoma mahali fulani anasema kwenye ile Isaya 60 mstari wa kwanza anasemaje? Naomba usome Isaya 60 mstari wa kwanza. Anazungumzia pale, inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Isaya 60 mstari wa kwanza. Naomba unaenda haraka haraka msomaji wangu leo, naona spidi yangu ni kubwa kweli kweli. Na spidi ni kubwa, lakini pia utapata point za kuandika. Hautakosa point. Amen.
Anasema Isaya 60 kuanzia mstari wa kwanza.
yes.
Ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja.
Ondoka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja.
Na utukufu wa Bwana umekuzukia.
Na utukufu wa Bwana umekuzukia. Sasa nuru hii inayozungumzwa hapa ni ufahamu katika neno la Mungu. Wakati mtu anaomba anaweza akawa anasoma neno. Ndio maana ukiwa kwenye maombi hakikisha una kitabu fulani kinachoendana na hitaji lako unaloomba unakisoma, au una Biblia unasoma. Kila ukiomba chukua Biblia soma. Kwa sababu kuna wakati Mungu ana tabia ya kumjibu mtu kupitia andiko fulani. Na lile andiko analokuambia usome, kuna ufahamu fulani utaupata kwenye lile andiko. Na ule ufahamu ndio ufunuo. Ule ufunuo ndio nuru. Yaani nuru ni kuangaziwa, ni ufahamu yaani unaelewa kwamba okay, kumbe hapa ni hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu Biblia inaposema giza inamaanisha ujinga. Ujinga ni kutokujua kitu. Nuru ni ule ufahamu wa neno. Amen. Kwa hiyo mtu anapokuwa anaomba alafu anasoma Biblia, anasoma neno la Mungu, anapata ufahamu kwa ile neno, na ule ufahamu ndio ufunuo utakaomsababisha aende kuanza anachotakiwa kuanza. Yamkini unamuomba Mungu kuhusu biashara gani ufanye. Upo kwenye maombi labda ya mfungo, unaomba, unaomba, unaomba. Mungu anaweza kukupa andiko kwamba soma mahali fulani.
Wakati unasoma lile andiko unapata ramani fulani kuhusu mwanzo wa hiyo biashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Au labda unaomba kwa habari ya huduma, unasikia wito ndani yako na haujui utaanzaje. Wakati unaomba na unasoma neno, unashangaa Mungu anakupa andiko ambalo hilo andiko litakuwa ni msingi wa mwanzo wako kwenye huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hapa anasema inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Kwa hiyo nuru ni ufahamu katika neno. Nuru ni nini? Ni ufahamu katika neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tunaposema ufahamu ni uelewa. Ni uelewa kwamba wakati nasoma andiko fulani nimeelewa mambo 1 2 3. Kwa hiyo yale niliyoelewa ndio nayatendea kazi. Ndio maana nasema inuka uangaze. Kwa hiyo kuinuka ni kwenda kutendea kazi kile nilichoelewa. Sasa ni hatari ukisema umeelewa na hujaenda, haujachukua hatua. Baba yangu wa kiroho Askofu Dickson Corneli Kabigumila anasemaga kuelewa mambo mengi bila kuyatendea kazi inaitwa uchuaji. Mchuaji ni mtu anayejua vitu vingi lakini hakuna hata kimoja alichoanza kukitendea kazi. Ukimwambia hiki anasema najua. Najua, ila hana alichoanza kukitendea kazi. Mungu atusaidie sana. Asante Roho Mtakatifu. Naomba usome Mathayo. Mathayo 7:24. Mathayo sura 7 mstari wa 24. Nikuonyeshe kitu hapa cha ajabu sana. Nikuonyeshe watu ambao Mungu anawataka sasa ni watu wa namna gani? Mathayo sura 7 mstari wa 24. Kalabasakatalaba. Oh Jesus. Twende hapo mtu wa Mungu, tutembee tembee hapo. Rika paladasa. Zila bushana bakadisha. Manda rabasata. Matthew chapter 7 verse 44. 20, 24. Yes, okay. All right.
Anasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu
Sorry. Basi kila asikiaye maneno yangu
na kuyafanya
na kuyafanya
atafananishwa na mtu mwenye akili.
Atafananishwa na mtu mwenye nini?
Akili.
Kwa hiyo ukisikia maneno ya Mungu ukayaelewa na ukayatendea kazi, utafananishwa na mtu mwenye akili kwa sababu umeyatendea kazi. Kule kuyatendea kazi yameleta matunda. Kwa sababu unajua mtu wa Mungu, Mungu anataka tukilielewa neno lake, tukilitendea kazi, yalete matunda kwenye ulimwengu. Ndio maana nasema sisi ni chumvi ya dunia. Maanake tumekuwaje chumvi ya dunia? Tumekuwa chumvi ya dunia kwa sababu ya lile neno ambalo tumelitendea kazi. Yaani lile neno limeleta matokeo kwenye ulimwengu. Amen. Sasa tunapoomba, unasoma neno la Mungu, ndipo utapata ufunuo wa kukusaidia kwenye majibu. Kuomba bila kusoma neno au vitabu fulani, hey, yaani wewe maombi yako yanakuwa ni maombi hayana kitu. Utashangaa hapo unachosikilizia ni njaa tu. Njaa ndio imetawala. Mungu asaidie sana. Njaa ndio unayoisikilizia hapo. Wakikuuliza vipi maombi yanaendelea, aisee, hapa ni njaa tu, hapa ndio inayonitesa mfungo huu wote. Kwa sababu unajua lengo la kufunga na kuomba, umefunga kula vitu vya kimwili ila unakula kiroho. Yaani umebadilisha mlo. Naongea na mtu sasa. Sasa ni hatari ufunge na kuomba alafu umeacha kula kimwili, kiroho hauli. Yaani tutarajie miayo mingi sana. Sasa si hauli kiroho. Maanake kadiri ambavyo haujilishi kiroho unapiga miayo tu. Kwa sababu mtu anapofunga na kuomba amejinyima kimwili ili kuleta umakini rohoni. Kama ni kusoma neno anakuwa makini kusoma neno. Kama ni kuomba anaomba point by point. Yaani aombi ombi tu, yani pashale pashale tu ile, Baba katika jina la Yesu nakushukuru wewe. Yaani unaenda point by point. Nikitoka hili point naomba nusu saa, siachi mpaka imeisha nusu saa. Kwa sababu nimejinyima.
Haleluya.
Amen.
Umejinyima mambo ya kimwili ili ya kirohoni sasa, ya rohoni kule yakae sawa sawa, yanyoke sawa sawa. Ndio maana ukisoma maandiko, Biblia inazungumzia habari ya Ezra. Ezra anasema ndipo alipotangaza habari ya kufunga ili tuitafute njia ya Bwana, tujinyenyekeshe mbele za Bwana, kuitafuta njia iliyonyooka. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaacha mambo ya kidunia, tunakaa sehemu ili kuleta umakini kwenye mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniambia umefunga na kuomba na hujasikia chochote, yani hata kuota ndoto, hapo nitakuwa na mashaka na wewe. Haleluya. Inabidi urudie tena part 2. Musa baada ya kutoka siku 40 akarudi tena. Alafu jamaa alikuwa anapigaga kavu. Mwambie jirani yako 40 kavu. No water, no food. Haleluya. 40 ni neema tu unapewa. Hata wewe ukiomba unapata hiyo neema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi walao wameanza kujaribu jaribu hata tatu kavu? Yaani Mungu ameshakupa neema walao tatu kavu bila mashaka yote, yani hatukupepei tena. Shangaa umefika tatu kavu unapepewa. Niwashieni feni zote. Mungu atusaidie sana. Ni neema. Amen. Mwambie Bwana nipe neema. Kama umeshafikaga tatu, mwambie Bwana nipe neema walau 4. Nipe neema walau 5. Nipe neema walau 6. Haleluya. Na ili jua la daa na joto lake inahitaji neema kweli kweli. Unajua mikoa ya baridi, mtu akifunga ile baridi inamsaidia walau mwili kutokunyong'onyea. Lakini kwenye joto kama hili, kwa kweli ukipiga walau 10 kavu, 21 kavu, Yesu anainuliwa kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Moja ya eneo ambalo lina ukipiga mifungo ya muda mrefu ya kufunga da inanyong'onyesha kwa sababu ya ile joto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi umewahi kujifunza kitu kwa nini wale wauza nyama wanaweka kwenye friji zikibaki? Kwenye freezer. Tena sio friji tu, freezer. Kwa nini? Maana yake wakiacha tu bila kuiweka mle inaharibika. Haya, ngoja nikusaidie kidogo. Ndio maana hata mtu ikisemekana amefariki wanamuweka wapi? Ule mwili wanauweka wapi? Kwa nini? Ili asiharibike. Kwa hiyo baridi pia ina tabia ya kufanya mwili usichoke. Amen. Haleluya. Mfano ukiwa kwenye mikoa ya baridi, ukiwa unaomba yale maombi ya muda mrefu, utaomba muda mrefu bila kuchoka. Amen. Sio tu swala kwamba wewe ni mtaalamu wa maombi, ila pia hali ya hewa pia inachangia kwenye nini? Kwenye kuomba muda mrefu, au pia kadiri mtu maji yanapotoka kwa wingi mwilini ndivyo ambavyo nguvu zake pia. Unajua asilimia kubwa ya mtu ni maji. Mwili wa mwanadamu ni asilimia 70 na ngapi? 70, 73, 75. Alafu iliyobaki ndio damu. Kwa hiyo ile maji asilimia 75 ndio yamekaa mwilini. Ndio maana mtu hospitali mfano amepelekwa amezimia, jambo la kwanza kabisa huwa ni wanaongezewa maji. Yale maji yanakuwa sina glucose ndani yake ili apate nguvu kwa haraka. Sasa mtu wa Mungu, point yangu ilikuwa naongelea kwamba unapoomba lazima unasoma neno ili usikie. Ukisema nimeomba sijasikia, maana yake yamkini ulikuwa usomi pia neno. Mungu anasema na watu kwa namna mbalimbali. Ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu 33 ule mstari wa 14 mpaka wa 15. Naomba usome hapo nikuonyeshe namna Mungu anavyosema na watu pia. Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka wa 15. Naomba tuende hapo mtu wa Mungu. Huyu ni mtu anayeomba. Haleluya. Kama utakuwa umepata basi naomba usome Ayubu. Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka wa 15.
Anasema, Kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja
hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali,
hata mara ya pili, japokuwa mtu hajali, katika ndoto,
katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu,
katika maono ya usiku, usingizi mzito wa ajili yako watu,
katika usingizi kitandani,
katika usingizi kitandani,
ndipo huyafunua masikio ya watu.
Ndipo kumbe kuna masikio ya rohoni ambayo Mungu anayafunua. Mwambie jirani yako, Mungu anayafunuaga masikio ya watu ya rohoni. Haleluya. Kuna masikio ya rohoni yapo na macho ya rohoni yapo na ufahamu wa rohoni upo. Unaweza kuwa na ufahamu wa darasani, wa kiroho hamna. Naongea na mtu sasa. Haleluya. Ndio maana nasema kwenye ile wa Efeso 1:18 anasema macho ya mioyo yenu na atiwe nuru. Kumbe kuna macho ya mioyo na kuna macho ya kawaida ambaye yanaona tu hizi nguzo, jengo. Haleluya. Kuna vitu rohoni yamkini wewe hujaviona, unaishia kuona hizi feni tu, unaona tu jua. Ila ukiwa rohoni, macho ya mioyo yako, ya mioyo yetu yakitiwa nuru, utashangaa unaona vitu rohoni. Na iwe kwetu katika jina la Yesu. Sema na iwe kwangu katika jina la Yesu. Nipate kuona rohoni katika jina la Yesu. Ninapoomba nione katika jina la Yesu. Ninapoomba hata niote ndoto kwa jina la Yesu. Isiwe patupu katika jina la Yesu. Sema nakataa upofu wa kiroho katika jina la Yesu. Mungu ana utaratibu wa kuwaonyesha watu wanapoomba, wa kusema nao wanapoomba. Aise, imekuwa kwetu katika jina la Yesu. Hautaacha chakula siku ngapi ngapi unatoka kapa. Utaona. Hata ndotoni utaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nakumbuka miaka fulani nilikuwaga nimepanga nyumba fulani mahali. Kumbe yule bibi kwa nimepanga ile nyumba ilikuwa mganga wa kienyeji. Nimehamia wiki tu akaanza kunitumia mishale. Ghafla nikawa naona kama ufahamu wangu unapotea, yani ni kama vitu vinachanganyika. Nikachukua maombi ya tatu kavu kutaka kujua kuna rada gani inayonifuatilia kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa sababu tunaonana roho kwa roho. Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika ulimwengu wa roho. Kwa lazima uingie rohoni ili uone vitu vya rohoni. Wakati ile siku ya pili nimeingia yale maombi ya tatu kavu, siku ya pili nikaota ndoto, nimetokewa na simba, nikamkata kiuno na jembe. Yule simba akawa anajiburuta, anajiburuta. Sasa mwanzo mimi nilikuwa sijui kwamba ni nini kinachotokea, ufahamu wangu unachanganyika. Yaani unaona kabisa kama unapoteza ramani hivi, yaani unaona nyota nyota. Sasa wakati nimeota hiyo ndoto kwamba nimemkata simba anajiburuta, asubuhi yake saa 12 yule mama mwenye nyumba akaagiza moja wa wapangaji kuja kunigongea saa 12, na mimi nina wiki tu, maana bado ni mgeni. Ananigongea pale, anauliza, anasema mama anakuita. Mama tena? Bwana mimi nina wiki tu hapa, kuna shida gani saa 12 asubuhi? Nikaenda kweli, kumbe yule bibi amepiga ramani. Nafikiri kwenye ulimwengu wao wa kichawi walimwambia ukimuita tu ukiongea naye utapona. Kwa hiyo nikakuta milango kuanzia sebuleni ameufungua mpaka wa chumbani. Kwa hiyo ukiingia tu hivi unaona kitanda chake kinaonekana na yeye yuko amejilaza hapo. Akaniambia karibu mwanangu. Nikamwambia ndio mama. Maana asubuhi sana. Yaani ile ingia tu. Ingia ingia. Usiogope, ingia. Mwanangu. Yaani leo kiuno changu ni kama mtu amenikata jembe. Siwezi hata kuinuka. Yaani hivyo anaongea na mimi ndo akainua akaanza kushusha miguu. Sasa nilivyoongea naye nasikia nguvu. Aya. Ghafla ile ndoto ikanirudia. Nikasema kwa nini nimeenda kumsikiliza? Kwa nini? Maana kwenye ulimwengu wa roho tayari walishafanyaje? Walishamwambia kwenye ulimwengu wao kwamba muite aliyekukata jembe ni huyo. Muite, yani ndo namna atakaye kulogoa ni huyo huyo. Ukiongea naye tu umepona. Si kama unanielewa. Ndio maana sio kila anayekuita sehemu mkale chakula kizuri, yamkini kwenye ulimwengu wa roho umempasua pasua vipande vipande. Sasa anataka kukuita ili apate kodi fulani na ajifufue. Si kama unanielewa. Haleluya.
Kuna mahali fulani, kuna jamaa fulani wanaitwa nani, Meshach, Shadrach na kina Daniel wamekataa kula chakula cha mfalme, wanasema no, tutakula mtama na nini na maji, hatuji kula hivyo vyakula vya mfalme. Kwa nini? Walishajua unaweza ukaenda ukala tayari kwenye ulimwengu wa roho ukakamatwa tena ukadhoofishwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kukuonyesha kwamba Mungu pia huwa anasema na watu kwa njia ya ndoto. Unaweza ukafunga na kuomba Mungu akakuletea ndoto. Na mara kadhaa kwenye Biblia Mungu alitumia ndoto kusema na watu. Unashangaa ameomba anakuambia nikaota ndoto. Na ile ndoto inakuwa imebeba picha ya kile kitu alichokuwa anaombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia tumeona anazungumzia maono. Kwenye eneo la maono tunaona kuna mtu mmoja anaitwa Petro. Saa 9 ya mchana amejiegesha hivi, akaona maono. Kuna kikapu cha wanyama kinafanyaje? Kinashushwa. Sasa tafsiri yake maana yake ni watu. Kuna mtu pale anahitajika aokoke. Petro anasema mimi siwezi kula hao wanyama. Maana Petro bado alikuwa anatembea kwenye mentality za Kiyahudi. Unajua Wayahudi kuna baadhi ya sheria zilikuwa zimewabana mahali, kuna baadhi ya wanyama walikuwa hawawezi kufanyaje? Hawawezi kula. Mungu atusaidie sana. Sasa Mungu akamwambia usiite nini? Najis. Kumbe Mungu alikuwa anazungumzia habari ya Kornelio. Kornelio ni mzuri kwenye matendo lakini sio mzuri kwenye imani. Hajaokoka bado ila ni mtoaji. Tuko sawa sawa? Sasa mbingu zimeona Kornelio ni kweli ni mtoaji lakini bado hajamwamini Yesu Kristo. Inabidi wamtume Petro, nenda kamshuhudie, tumeona ni mtendakazi mzuri lakini bado hajaamini. Mungu asaidie sana. Kwa nilikuwa naelezea kwamba Mungu anaweza kusema na mtu kwa njia ya ndoto anapofanyaje? Anapoomba au kwa njia ya maono. Maono unaweza ukawa umekaa kama kwenye kiti hapa, ikatokea kama usingizi. Usingizi kama sio usingizi, yani ukaanza kuona kama TV. Baada ya kama dakika 2 ile TV ikaondolewa. Sasa namna ya kuelezea utasema sikulala kwa sababu nimekaa tu sasa hivi. Haleluya. Sijalala kwa sababu usingizi gani wa dakika 2 labda au dakika 5. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tit for tat, unaona kitu na kimetoweka na jambo linakuwa vile vile kama ulivyoona saa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaweza kaa kama umefunga macho hivi haujalala, lakini ghafla unaona kama picha inapita, kama jambo, kama TV fulani inapita. Mungu anakuonyesha maono. Amen. Haleluya. Tofauti na mtu aliyelala, labda amelala saa 8 usiku ndo akaanza kuota, asubuhi ndo atasimulia akifufuka. Praise the Lord. Naongea na mtu mahali hapo. Unajua watu wengi wajua ukilala ni nusu ya nini? Yaani Mungu asipokuamsha asubuhi, jina linaweza likabadilika. Ndio maana kila unapoamka asubuhi mshukuru Mungu amekuamsha. Hujaionaga watu wanasema alilala tu tangu alipolala jana. Maana yake usingizi wake umepitiliza sasa mpaka akaondoka ndani ya mwili. Kuna wakati ukilala huwa watu wanatoka kwenye mwili. Umewahi kuona hiyo? Kila mtu hapa huwa anatokaga kwenye mwili, roho yake inaenda kuzurura. Halo? Naongea na mtu. Kila mtu anatoka ndani ya nini? Kutoka ndani ya mwili ndio unasemaga eti unaota, eti nimeota nilikuwa Mwanza na Mwanza hujaifika. Ulitoka ndani ya mwili, roho yako ilitoka. Umeenda hata Kenya, si Marekani. Na hata hujaifika. Ila rohoni unajiona umefika Marekani. Maana yake ulichomoka. Halo? Tuko sawa sawa? Hivi mtu wa Mungu, mfano labda kwenu wewe ni kila mtu hapa ana nyumbani kwao mkoani, yani chimbuko lake. Eti umelala huko Dar es Salaam, alafu ghafla unajiona labda huko Mbeya kijijini kwenu. Sasa umefikaje Mbeya na wakati uko Dar es Salaam na umelala usiku? Maana yake kwenye ulimwengu wa roho umetoka, umeenda mpaka Mbeya kiroho. Ndio maana rohoni hakuna mipaka. Yaani kwenye ulimwengu wa roho hakuna umbali. Naongea na mtu mahali hapa. Ndio maana Mungu anataka hata unapoomba uwe rohoni ili uvione vya rohoni. Ukiwa mwilini hauwezi kuona vitu kwa sababu viko rohoni. Mpaka uwe rohoni. Praise the Lord.
Haleluya. Wangapi wamenielewa sasa? Kwamba unapoomba hakikisha unafanyaje? Unasoma neno. Na kuna wakati ukiomba pata utulivu. Tulia, yani mahali kuna kitu kinaitwa kutafakari. Kuna wakati Mungu anasema na watu kwenye tafakari. Inaweza likakuijia kama wazo linaloendana na andiko fulani. Ndivyo Mungu anavyosema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni kama wazo tu fulani limekuja, lile wazo linaambatanishwa na andiko fulani. Ukilisoma lile andiko ambalo umepewa, unashangaa kuna majibu katika yale uliyokuwa unayaombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kalabasa. Hivyo umewahi kujifunza kitu wakati Daniel anaomba? Daniel alikuwa anaomba alafu anasoma vitabu. Amen. Alikuwa anaomba alafu anasoma nini? Katika kusoma vitabu akapata majibu. Kwa hiyo unaweza ukawa unaomba ukimiss kwenye eneo la kusoma aidha Biblia au vitabu, utashangaa upati jibu, kwa sababu kwenye kusoma kuna maarifa. Unaweza ukashangaa umeomba labda siku kadhaa alafu umepata maarifa kwa sababu ulipata utulivu wa kusoma vitabu au Biblia, kwa maana neno la Mungu. Haleluya. Niliwahi sikia ushuhuda wa mtu mmoja anaitwa Bishop David Oyedepo. Miaka mingi alipita kwenye hali fulani ya ukame wa kiuchumi. Sasa akawa anaomba kwamba nitatokaje? Naye wakati ameenda kwenye maombi akawa na kitabu cha mtumishi wa Mungu anaitwa Nabii Kenneth Copeland. Yule ni mtumishi tajiri. Yaani mpaka sasa hivi ameshagawaga ndege kama ndege si ngapi? Nyingi. Yaani ametoa zawadi ndege. Halo, muulize jirani yako, wewe tangu umekuwa mtu mzima umetoa zawadi nini? Umewazawadia nini watu? Ndege, yani anatoa zawadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ndege. Ndege anatoa zawadi, anampa mtu, anamzawadia, anambariki. Na sio moja. Sasa wakati ameenda kwenye maombi na kitabu chake cha huyo Kenneth Copeland, anaomba, anasoma kile kitabu, anaomba, akapata ufunuo. Wakati anasoma kile kitabu, mpaka leo yule Bishop David Oyedepo ni tajiri. Si kama unamfahamu, wewe kumfuatilia. Ni tajiri. Yaani birthday yake tu nafikiri mwaka juzi alipewa magari 500. Sio kirikuu, magari ya maana. Magari mia ngapi? 500. Zawadi, happy birthday papa. Lakini ametokaje kwenye ule ukame? Kwa sababu wakati anaomba, anasoma, akapata ufunuo, akaanza kukiri kile alichopata. Ufunuo unaopata unaanza kukiri, kile unachokiri kinaumbika. Haleluya! Unapoomba, ukisoma Biblia au vitabu kadiri ya hitaji unaloliombea, kuna ufunuo utaupata, na ule ufunuo ukiupata, anza kukiri siku kwa siku. Haleluya! Kinachobadilisha hali ya mtu ni ukiri wake. Naongea na mtu. Kinachobadilisha hali ya mtu ni nini? Ni ukiri wake, kile alichopata kwenye maombi, kwamba nimeomba, nimepata andiko fulani, lile andiko naanza kulikiri kila siku. Kama yamkini labda ulikuwaga unasumbuka na ugonjwa fulani na nini, wakati unaomba umepata andiko linalohusiana na uponyaji kwenye ule ugonjwa, hata kama bado haujaona dalili ya kuondoka, anza kukiri lile andiko, anza kukiri. Kadri unavyoendelea kukiri, kile ulichokipata kitaumbika kwenye lile eneo ambalo kulikuwa kuna udhaifu. Kwa maana hiyo, Biblia inasema habari ya neno kuchukua nafasi, mama. Neno akafanyika mwili. Haleluya. Neno akafanyika mwili. Kwa hiyo neno, mfano mtu anaweza akawa labda ameambiwa si mapafu yake yana shida gani nini, wakati anaomba akapata ufunuo wa neno, akaanza kukiri, lile neno litaenda likakaa pale penye shida, kwa sababu neno ni uzima. Ule ugonjwa pale, ule udhaifu unatoweka.
Haleluya. Kuna ndugu mmoja aliwahi kuombewaga zamani na mtumishi wa Mungu mmoja yuko hapa Tanzania. Walimwombea, alikuwa na shida ya mapafu, aliambiwa mapafu yamelika, yani hayana kitu kabisa. Na akaambiwa kwamba baada ya siku kadhaa angekufa. Sasa akaenda kwa wale watumishi wakamwombea. Wakati wamemwombea akawa mzima. Siku moja akarudi hospitali tena kupima. Kwenda kupimwa akaambiwa aisee, yani tangu siku ile tulipo maana yako vile vile. Akarudi tena kwa watumishi kwamba naomba mnipe nini? Nirudishie mapafu yangu. Halo? Wakamrudishia ya kwanza. Akaugua akafa. Mungu atusaidie. Nikupe siri. Yamkini unaweza ukaomba au ukaombewa kwenye hali ya ndani, yamkini pasiwe pamebadilika chochote, yani ikawa ni vile vile, ila neno likawa limekaa pale. Ukienda kupima kawaida utaambiwa hamna chochote, lakini neno liko pale na hausikii maumivu. Siku moja niliwahi kuambiwaga na vidonda vya tumbo, nikafunga tatu kavu ili kuviua nini vidonda vya tumbo. Kweli baada ya tatu kavu ile nikarudi tena kupima, wakaniambia mbona hatuoni, umetumia dawa gani? Nikamwambia nilifunga tatu kavu bila kula wala kunywa siku tatu kavu. Wanasema inawezekanaje na wakati mtu mwenye vidonda vya tumbo atakuwa muda wote hawa anakula kula tu? Halo, sasa ndio ujue neno la Mungu lenyewe linaenda tofauti na namna ya muono wa wanadamu, matazamio ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu liko yamkini kuna mahali linaenda kinyume na mifumo ya kisayansi. Sayansi inaweza ikasema hivi, neno la Bwana linasema hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Pointi yangu kwamba Mungu anajibu maombi aidha kwa maono, kwa ndoto au sauti au andiko. Bwana Yesu atusaidie. Naomba turudi pale kwenye kipengele chetu, mifano ya watu katika Biblia, Mungu alivyowatoa kwenye kesi ngumu walipoomba. Naomba tuangalie kwenye kitabu cha Zaburi 107. Kuna watu hapa nataka tuwaangalie hawa watu. Zaburi 107 mstari wa 18 mpaka mstari wa 20. Zaburi 107 mstari wa 18 mpaka 20. Kuna watu hapa walikuwa na hali fulani hao. Nataka tuwaone hao watu na namna walipoomba na namna Mungu alivyowatoa kwenye hali waliokuwa nayo. Basi naomba usome hapo mtu wa Mungu.
Anasema kwenye Zaburi 107 mstari wa 18 mpaka 20, anasema nafsi zao zachukia kila namna ya chakula,
Ndio. Nafsi zao zachukia kila namna ya chakula,
wameyakaribia malango ya mauti,
wameyakaribia malango ya mauti,
wakamlilia Bwana katika dhiki zao,
wakamlilia Bwana katika dhiki zao,
akawaponya na shida zao,
akawaponya na shida zao.
Ulituma neno lake,
Ulituma neno lake,
huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao.
huwaponya, Huwatoa katika maangamizo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni watu, jambo la kwanza kabisa, wamefika mahali hata wanakataa kula, yaani wameyakaribia malango ya mauti. Kwa maana hiyo, kuna lugha wanasemaga wa leo au wa kesho. Yuko sawa sawa? Ndio hali walionayo hawa watu. Nitakwambia mambo kadhaa, pointi kadhaa, hali zao walizokuwa nazo hawa watu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo hawa ni watu waliokuwa wamekata tamaa kiroho na kimwili. Hawa ni watu waliokuwa wamekata tamaa kiroho na kimwili. Umeelewa maana kukata tamaa kiroho na kimwili? Ngoja nikuwekee hivi. Kuna mtu kimwili anaweza akawa anaonyesha kama amekata tamaa, lakini kiroho bado ana uwezo wa kuomba. Yaani kimwili inawezekana ni kama anatishwa tishwa, ila akirudi sirini bado walau anaweza hata kuomba. Sasa kuna hatari mtu akikata tamaa ikianzia rohoni, yaani maombi haombi, na bado hali ya nje nayo imemkabili. Mungu atusaidie sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hivi jirani yako, walau basi uwe unaweza hata kuomba. Walau basi uwe unaweza hata kuomba. Mwambie sasa, walau basi uwe unaweza hata kuomba. Hata kama nje, hali ya nje inaonyesha sio, lakini walau basi hali ya kiroho iwe vizuri. Ni hatari ukishindwa hata kuomba. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hawa ni watu waliokuwa wamekata tamaa kiroho na kimwili, kiasi cha kukaribia nini? Malango ya mauti. Mungu atusaidie sana. Mwana wa Mungu, kinachouaga watu sio mazingira ya nje. Kinachomuua mtu ni ile hofu ya ndani. Tupo sawa sawa? Kinachomuua mtu ni hofu ya nini? Ya ndani. Unaweza ukasikia nje, lakini kama ndani uko imara, hautakufa. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, miaka kadhaa iliyopita ilikuwa mtu akisikia ameathirika ukimwi, kilichokuwa kinawaua sio ukimwi, ila ilikuwa ni hofu. Si kama unanielewa? Yaani ile hofu mtu akisikia, akisikia, baadaye shetani akaona sasa hivi wameshazoea, hawaogopi tena, akaanza analeta kansa. Kansa ndo mtu akisikia ameugua kansa, hofu inamuingia, shangaa na konda siku kwa siku. Lakini kama anaweza kuomba, kule kuomba kule kunaweza kumuinua mgonjwa, kunaweza kumponya mgonjwa. Hapa hajasema ni mgonjwa wa aina gani. Nataka nikuonyeshe ile andiko, Yakobo sura ya 5 mstari wa 15. Praise the Lord. Hali ya ndani ikiwa vizuri, hali ya nje itakuwa vizuri. Hali ya ndani ikiwa vibaya, hali ya nje inamalizia tu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Naomba uende haraka haraka, bali maandiko yanakuja sasa. Roho wa Mungu anayaleta ili tupate kitu cha kutujenga. Yakobo sura 5 mstari wa 15.
Anasema, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule.
Yes. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule. Hawajasema ana ugonjwa gani, ila tu kuomba kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba kwa imani. Kuomba, ninapoomba ninamuita Mungu, ninawasiliana na Mungu. Praise the Lord. Anaweza akanipa ufunuo namna ya kutoka pale. Anaweza akanituma neno kunitoa pale. Sasa namna ya kunituma neno inategemea. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja yuko na Uganda anaitwa Robert Kayanja. Mwanae mmoja aliwahi kuuguaga kansa. Aliugua kansa, mwanae kabisa wa kumzaa. Ameenda hospitali na hospitali hela zilikuwepo, bado hali ikawa mbaya. Wakati anaomba, Roho Mungu akamwambia, mpe siku 7 meza ya Bwana. Ameshaenda mpaka India. Ila wakati anaomba hivyo, unaona ni kama jambo la kijinga tu. Anaambiwa mpe siku 7 meza ya Bwana, yaani hii meza ya Bwana ambayo huwa tunashiriki hapa. Siku 7 tu, kansa kwa heri. Kwa hiyo asingeomba, asingerudi mbele za Bwana, mtoto angekufa. Praise the Lord. Siku 7 tu ameshaenda India, yaani hospitali ambazo wewe unajua duniani hizi, si hela ipo. Lakini bado hapakuonyesha suluhu ya huyo mtoto kupona kansa. Mungu atusaidie sana. Mungu akamwambia, mpe meza ya Bwana, mshirikishe meza ya Bwana siku 7. Kila siku, siku 7. Baada ya siku 7 kansa kwa heri. So unaona ni kama jambo la sasa Mungu, meza ya Bwana inagharimu shilingi ngapi? Yaani hata ungeambiwa hiyo altar wine 50,000 kudulia la lita 5 na mikate hii labda 10,000, hailinganishi na kutumia mamilioni kwenda India au sijui Uingereza au wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana namna pekee ambayo inaweza ikakutoa wewe kwenye changamoto aina yote ni maombi. Maombi. Haleluya. Mtu anayeomba hata kama leo unaona hana kitu, Mpe muda huyo mtu atatoka hapo. Mimi nakwambia ukweli, mtu yeyote anayeomba ambaye amedhamiria kweli anaomba, usimdharau. Ni swala la muda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema hivi, mtu anayeomba ambaye kweli kila siku unamuona muda ule ule, kama ni saa 2 jioni, muda ule ule anaomba, na kila siku labda masaa 2 au ni saa, kila siku, huyo mtu mpe muda, sio mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Sio mwenzako. Mimi nakwambia kweli. Haleluya. Sasa kuna watu hawajuagi, ukimkuta mtu anaomba kila siku amenuia, amemaanisha, unaanza kumcheka. Wewe kila siku maombi, utakula maombi. Huyo mtu anachonga hatima yake. Huyo mtu anachonga kesho yake. Huyo mtu kuna namna anapata ramani ya kiroho, anapata uelekeo wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Si tumesema Mungu anasema na watu katika maombi? Sasa huyo anayeomba akipata uelekeo anapata ramani ya kweli kweli, yani sio ya kubahatisha. Tofauti na huyo ambaye haombi, yeye anaweza akajaribisha, sijui nianze kukaanga maandazi. Si hana uhakika. Sijui nianze kuchoma chapati, hana uhakika. Lakini ambaye alikuwa kwenye maombi, ameomba, amepata ramani sawa sawa, akilifanya jambo linaleta majibu sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako, usimcheke mtu anayeomba. Usimdharau mtu anayeomba. Anachonga hatima yake. Ni swala la muda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moja ya kitu ambacho kama unataka kufika mbali, jenga madhabahu ya maombi. Nikisema madhabahu ya maombi ni kitu kinachojengwa ndani, kinawekewa nidhamu. Madhabahu ya maombi ni hali ya wewe ndani, namna ulivyoweka nidhamu kwenye maombi. Yaani hata wangesema leo saa fulani utaenda kwenye sherehe, ikiwezekana ukiwa kwenye hiyo sherehe, ukifika muda wa maombi, toka nenda hata nje, anza kuzunguka kuomba barabarani. Rema kaya na masakaran. Yuko wapi mbona hatumuoni? Haleluya. Muda wake wa kuomba umefika. Biblia inasema kama ilivyokuwa desturi ya Yesu kuomba mlimani. Yaani muda wa maombi wa Yesu ukifika hana la kupoteza. Na ndio maana Biblia inasema walipomaliza, walipokwisha kuimba, Yesu ameshaona muda wa maombi umekaribia, jamani tuachane na hizi sifa, twendeni kwenye prayer. Haleluya. Sasa wewe muda wa maombi umefika, ndo kwanza unaambiwa isipambania hapo utapata laki. Baada ya hapo utapata laki. Wameshakuangusha. Utapata hiyo laki, eneo la nidhamu kwenye maombi umepoteza. Naongea na mtu sasa. Naongea hivi, hata ungepata mamilioni, bado kwenye nidhamu ya kuomba uwe pale pale. Kwa sababu ndicho kitu kinachosababisha au kinachofanya maisha yako ya nje yawe bora. Amen. Kuna watu wana tabia fulani anakuambia, baba, tangu nilipoanza kuomba nilianza kuona matokeo, lakini alipoanza kuona matokeo aliacha kuomba, vitu vikarudi vile vile, kwa sababu nidhamu kwenye maombi aliacha. Mungu atusaidie sana. Hata ungeona watu wanakusifia aisee, sasa hivi yani ndio unaupiga mwingi. My friend, wasikuleweshe, dumu kwenye madhabahu yako ya maombi. Amen. Kwa sababu watu wengi huwa wanaleweshaga na sifa. Sasa hivi wameniambia yani ndio nafanya vizuri, alafu ukaacha kufanyaje? Mwisho wa siku ukiendelea anasema siku hizi hana utukufu kama mwanzo. Kumbe aliacha kuomba. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Hujasikiaga hiyo? Anasema huyu jamaa alikuwaga hisia akisimama tu pepo zinaanza kulipuka, siku hizi hatuoni. Alilewa sifa, akaacha nidhamu ya maombi, akaivunja madhabahu ya maombi. Mungu atusaidie sana. Na pia kuomba, unajua unaweza kawa hata upo kwenye shughuli zako. Sijasema watu wasifanye kazi za mikono hizi, kama una kazi zako endelea nazo, inategemea kadiri Mungu alivyokuambia. Unajua kila mtu ana kusudi la maisha. Kama Mungu amekwambia uwe unaomba na kuuza maparachichi mjini, don't worry. Haleluya. Haleluya. Kama Mungu amekwambia nimekuita, endelea na prayer, alafu unafanya biashara zako kule kule, maana yake atakupa mbinu za kuomba. Unashangaa mtu anamuuzia mtu bidhaa ila midomo tu inacheza. Shilingi ngapi nyanya? 1500.
Okay, naomba okay, sawa. Kidogo amesharudi. Sasa hiyo nayo inahitaji kweli umeshakuwa, la sivyo wakikuzidia wateja hapo shasahau kama ulikuwa unaomba, zingatia hela. Praise the Lord. Naongea na mtu mahali hapo. Rakasoto koparia mate. Kwa hiyo tumeona kwamba hawa ni watu waliokuwa kwenye hali fulani. Ni kama kuna hali tatu, ni kama hali nne yani kuna hatua nne ambazo walifikia watu. Mungu atusaidie sana. Tuko sawa sawa? Hatua ya kwanza walifanyaje? Eti ni kama hatua nne hapa. Hatua ya kwanza walifanyaje? Wamekata tamaa kiroho. Hatua ya pili kimwili. Alafu pia hawa ni watu, kwa sababu ukianzia ule mstari wa 17 pale utaona ni watu waliokuwa wame. Hebu soma mstari wa 17. Soma mstari wa 17 tuone anasemaje. Soma mstari wa 17. Soma hapo mtu wa Mungu tuone.
17 anasema wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao.
Maana yake tayari hawa ni watu waliokuwa wamemwasi Mungu. Kwa hiyo pia wakakamatwa, wako kifungoni, wako gerezani. Mungu atusaidie sana. Na kule gerezani kuna utumwa. Yote ni hali zao zilizokuwa zimewapata. Mungu atusaidie sana. Lakini jambo moja ambalo hapa na hao watu wana inspire pale walipokumbuka kwamba yupo Mungu ambao anawatoa watu kwenye shida zao, wakaanza kuomba. Asingeweza kulituma neno kama walikuwa hawaombi. Mungu hana utaratibu wa kulituma neno kama watu hawaombi. Ndio maana tunapoona wana wa Israeli kule Misri anaenda kuwatoa utumwani, ni kwa sababu kilio chao kimemfikiria nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kilio chao kimemfikiria nani? Mungu. Kwa hiyo Mungu ana utaratibu wa kulituma neno kwa watu wanaoomba. Andika hiyo point, mtu wa Mungu. Mungu ana utaratibu wa kulituma neno kwa watu wanaoomba. Mungu ana utaratibu wa kulituma neno lake kwa watu wanaoomba. Mandarabusaka zebro shaka laduska. Haijalishi uko kwenye hali gani, haijalishi uko kwenye changamoto gani, kama tu uhai wa kuomba bado uko hai, Mungu atalituma neno. Haijalishi uko kwenye hali gani, kama tu utakuwa bado uko hai kwenye eneo la maombi, Mungu atalituma neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi uko kwenye hali gani, kama tu utakuwa hai kiroho kwenye eneo la maombi, Mungu atalituma neno lake. Ndio maana ukiendelea kusoma hii mistari anasema wakamlilia Bwana, wakamlilia Bwana, wakamlilia Bwana. Walipomlilia Bwana, naye akalituma neno akawatoa. Kalabasakapa, akawatoa. Kuna mtu ambaye anamlilia Bwana mwezi huu wa tatu, kuna namna Bwana ataenda kulituma neno lake na kukutoa kwenye kila aina ya changamoto, kwenye kila aina ya fedhea, kwenye kila aina manda karamasaka. Nasema kila anayemlilia Bwana mwezi wa tatu, Bwana atalituma neno lake kadiri ya hitaji unalomlilia. Bwana atalituma neno lake. Haleluya! Hii ni neno la unabii kwa wewe ambao unamlilia Bwana na umemaanisha, Bwana atalituma neno. Haleluya! Tumeona hapa wakamlilia, wakamlilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamlilia Bwana katika shida zao, katika changamoto zao, katika kule ambako walikuwa hawajui tutafanya nini, Bwana akalituma neno lake. Pray the Lord. Oh, la basaka. Naomba usome Hesabu 21 mstari wa 8. Hesabu 21 mstari wa 8. Rakapalasu yando kusaka. Hela masana. Hesabu 21 mstari wa 8.
Naomba tuende haraka haraka hapo, mtumishi wa Mungu. Raka.
Anasema, Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa,
jifanyie nyoka ya shaba,
jifanyie nyoka ya shaba,
ukaiweke juu ya mti,
ukaiweke juu ya mti,
na itakuwa kila mtu atakayeumwa aitazamapo ataishi.
Yes. Haleluya. Kwa maana hiyo wana wa Israeli kuna changamoto walizokuwa nazo, wakaanza kumlilia Musa. Musa naye akaenda mbele za Bwana kwamba watu wananililia nifanyeje? Mungu akamwambia tengeneza nyoka wa shaba. Kwa maana hiyo Mungu analituma neno, Mungu anaachilia ufunuo wa namna watu wake watakavyovuka. Haleluya. Akamwambia tengeneza nyoka wa shaba, muweke hapo juu. Si kana kama wale nyoka walioko chini wameshaisha, wapo, ila inahitaji faith. Yeah, inahitaji imani kumwangalia nyoka wa shaba pale. Inahitaji focus kumwangalia nyoka wa shaba pale juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana akalabasa. Ndio maana kwenye changamoto yote inapotokea, yamkini Bwana amelituma neno na changamoto haijaisha. Unahitaji focus kutazama lile neno alilolituma kuliko hali inayoendelea. Sio kama unanielewa ninachosema. Halo? Halo? Namaanisha nini? Mungu anaweza akalituma neno lake, yamkini hiyo changamoto ikaendelea hata wiki. Si kana kwamba hajalituma neno, lipo, ila anachotaka sasa imani yako iwe kwenye hilo neno, alafu kwenye kulikiri neno, kwenye kukaa kwenye hilo neno, ghafla hiyo changamoto inaanza kuondoka. Namaanisha hivi, Mungu anataka akilituma neno lake, yani uweke mtazamo kwenye hilo neno ili kuanza kuondoa nguvu ya tatizo, kuanza kuondoa nguvu ya changamoto. Si kama unanielewa ninachosema. Haleluya. Aha, iko hivi mtu wa Mungu. Mara kadhaa inapotokea changamoto, huwa ile changamoto kelele zake ndo zinazosikika yamkini kuliko maandiko uliyowahi kuyala, yamkini kuliko mifungo uliyowahi kufunga. Sasa Mungu anapolituma neno, anataka wewe mtazamo wako uwe kwenye lile neno, kwa sababu neno linashinda, neno lina nguvu, neno li hai. Haleluya. Kadiri utakavyoweka mtazamo kwenye neno, ndivyo nguvu ya tatizo itakavyoanza kufanyaje. Praise the Lord. Mfano, Yesu anawaambia wale wakoma 10, nendeni mkajionyeshe kwa kuhani. Si kana kwamba ukoma umeondoka, si kana kwamba ukoma, ila walipochukua hatua ya kwenda, walipotii lile neno, ndipo ukoma ukaondoka. Utakapochukua hatua ya kulitii neno ambalo Bwana amekupa, ndipo changamoto hiyo itakayofanyaje? Sasa itategemea, je, unaendelea kuisikilizia changamoto au unakaa kwenye neno? Haleluya. Haleluya. Si kama unaongea na mtu mahali hapa. Kuna wakati Mungu anaweza kusemesha kitu si kana kwamba changamoto imetoka. Mungu anaweza kuachilia neno si kana kwamba changamoto imeondoka. Lakini anachotaka namna gani utaweka mtazamo kwenye neno lake, ili siku kwa siku neno litawale, lichukue nafasi, alafu ndivyo nguvu ya changamoto inavyoishi. Naongea na mtu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, watu wengi wanafikiri kwamba watumishi wa Mungu hawapitiagi changamoto. Halo? Nasema, huyu baba labda yeye anaga changamoto. Labda huyu yani huyu hajai. Yani tunachokifanya hapa huwa tunaishi, tunalipa nguvu, tunalipa nafasi neno. Neno likitawala, kelele za changamoto zinakuwa ni ndogo. Naongea na mtu. Si kana kwamba hazipo, lakini tulichokifanya hapa au tunachokifanya hapa, tumelipa neno nafasi zaidi, litawale zaidi. Ila ukilifinya neno Ukalifanya liwe dogo, ghafla sauti ya changamoto itakuwa kubwa, na hapo ndipo anguko linapotokea, kwa sababu tayari kinachotawala hapo ni kelele za changamoto. Naongea na mtu mahali hapa. Halo, halo. Niliwahi toa ushuhuda wangu nikasema miaka fulani iliyopita niliwahi kuugua kifua. Yaani nikanywa dawa vya kutosha mpaka nikienda haja ndogo na haja ndogo inanuka dawa. Mwili jasho dawa. Yaani sio vidonge vile vinaitwaje vile? Kuna vidonge fulani hivi yani vinanuka vibaya vile. Kiswahili chake wanahitaje? Amoxicillin sijui. Ni sawa? Ndio hizo. Si ndio hizo hizo. Yaani nimekunywa mpaka jasho likitoka ni dawa zinanukia. Na kifua hakijapona. Siku moja nikasema, nikakaa tu mwenyewe nimekaa sehemu nikasema, nikaa nakiongelesha kifua na kiambia hivi, wewe kifua unanisikia? Nafanya tendo la imani pale. Ewe kifua, najua unanisikia. Kuanzia leo ukiendelea kuuma endelea, lakini sitakusikiliza mpaka na leo. Si kama unanielewa? Na zile dawa niliacha kunywa, nilienda nikatupa. Mpaka na leo ni mzima. Praise the Lord. Kwa hiyo pale nilichofanya, nimeupa uwepo wa Mungu zaidi nafasi kuliko kifua, kuliko maumivu. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, mweke hapo juu. Si kana kwamba changamoto za hawa nyoka wengine chini zimeisha. Ila atakayekuwa na imani ya kulitazama neno atapona. Lakini atakayeendelea kuentertain changamoto atakufa nazo. Unanielewa mtu wa Mungu? Yes. Ukiendelea kuzishabikia shabikia na kuongea ongea, unajua napitia jaribu fulani jamani, niombeeni, yani ndio unazipa ujiko sasa. Nasema kumbe anatuelewa, kumbe tumeshaeleweka kwake. Lakini ikifika mahala ukasema changamoto, wewe huwezi kuwa mkuu kama Mungu unayemtumikia. Haleluya. Si kana kwamba zimeondoka, zipo tu zinazengea zengea, ila wewe umefocus kwenye neno, umeweka mtazamo kwa Mungu aliye hai. Unashangaa mwisho wa siku zinasema, he, huyu bwana haeleweki, twendeni sehemu nyingine. Kwani hujaisoma maandiko kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4? Ukianza mstari wa kwanza pale, anasema Ibilisi akamjaribu Yesu. Akaja mara ya kwanza, kaja mara ya pili, mara ya tatu, mwisho wa siku akamwacha. Maana yake alienda sehemu nyingine. Si kana kwamba amekufa shetani. Alihama tu pale kwenye ule uelekeo wa Bwana Yesu, kwenye uwepo wa Bwana Yesu pale, akaenda sehemu nyingine kwenda kuangalia wengine ambao hawajielewi. Halo. Hapa ameshajua hawezi, kwa sababu kila akileta maswali fulani na nini, anaambiwa imeandikwa. Yesu anachokifanya hapa, anajaribu kuelezea uwezo wa neno. Haleluya. Inaweza ukashangaa asubuhi umeamka mara unasikia kichomi. Je, una andiko lolote ambalo imeandikwa? Au ndio jamani? Yaani mimi siwezi kabisa. Imeandikwa. Si kana kwamba kimeisha, unaendelea na shughuli zako. Imeandikwa. Ukiinama hivi unasikia kama kifua si imeandikwa. Mwisho wa siku waliokileta hicho kichomi wanasema huyu tuachane naye, tuende sehemu zingine tukawatafuta wengine. Kwa sababu Biblia inasema Ibilisi ni kama simba aungurumaye akitafuta tafuta nani ambaye amezengea zengea. Siku nzima tangu ilipoanza hana hata andiko. Siku nzima ilipoanza hajielewi, yani hayuko rohoni, ni mtu wa mwilini. Anawaza hana nguo, hana viatu. Amewaza mpaka ameanza kumkufuru Mungu sasa, kwamba Mungu gani usiyenisaidia. Sasa ndo anaenda hapo anamuongezea uchungu we. Mwisho wa siku anaanza kuona maana mwili mzito, leo nimebebeshwa nini? Halo, mwambie jirani yako katika jina la Yesu, sema imeandikwa.
Kwenye kila changamoto imeandikwa. Alafu Bwana huwa analituma neno kuwatoa. Shangaa umetoka. Praise the Lord. Hallelujah. Kwa hiyo nilikuwa naelezea hapa namna ya kufocus kwenye neno hata kama changamoto zipo around. Namna gani mtazamo wako umeuweka kwa Kristo? Namna gani mawazo yako na mfumo wako wa kufikiri umeuweka kwa Kristo? Hallelujah. Wana wa Mungu, tunaelewana? Sasa wakati huo yamkini unaweza kaa unaomba pia. Changamoto ziko tu around, ila unaomba rama kahe hele bagada shananama, imeandikwa herebo shanamaka he, kila silaha itakayofanyika haitafanikiwa. Heraba baba watakutokea kwa njia moja nao watatawanyika kwa njia saba. Yanda kaya masaka ele manda yanajaribu tena kuja kuchungulia, unajua hauna unga raba kasota, unaendelea rimaka heli yanamaka shekelebo aya ya mpaka jioni unasema huyu tuachane naye. Achana naye. Mwacheni. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa sio hapo umenuna tangu asubuhi. Tunakuja kukusalimia vipi mpendwa? Yaani jamani, maisha haya. Sijui kama, yani kama tangu nimeokoka ndo mambo yamekuwa sasa magumu. Haya, endelea kukiri. Ndo unaongezea sasa vifungo. Hey. Hey. Watu wanatoka kwenye maeneo mbalimbali kwa kukiri positive. Hata kama unaona ya mara kama vitu, sema mimi sio wa hivi. Mimi ni wa hivi. Mimi nawaambiaga watu, yani vitu tayari ambavyo Mungu anapaswa anataka anipe, yani tayari vipo rohoni, ni swala la muda tu. Najua huwezi kusema amen. Unajua ukiwa unaongea hivi mtu anasema ah, huyu anaongeaga hivi hivi. Nakumbuka wakati tumeanza hii huduma tukiwa ukumbini, nikawaambia watu tutapata eneo karibia na hii barabara ya lami kuelekea usawa wa Mwenge. Tukiwa tumeanza pale wanaita msikitini pale Boko. Tumeanza ukumbini pale. Nikaambia watu tutapata eneo karibia na hii barabara. Hatutaenda porini kwa jina la Yesu. Unajua kuna watu kuna wengine wanaitikia kishabiki amen. Alafu akirudi huyu naye anaongea tu. Si leo ndo tuko hapa? Amen. Leo si ndo tuko hapa? Kwa sababu kutoka hapa mpaka barabara ya lami kwa mguu ni dakika 10. Si ni karibu tu hapo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna vitu nikivisema si kana kwamba naongea ili nikufurahishe wewe. Naongea kwa sababu nina uhakika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwambie jirani yako na wewe ongea kutokea kwenye ufahamu wa neno na vitu vitakuwa katika jina la Yesu. Haumwambii kwa sauti. Haleluya. Nataka tumuone mtu mwingine anaitwa Hezekia. Biblia inamuelezea Hezekia kwamba Hezekia alikuwa ni mfalme. Kuna siku moja aliugua akawa katika hali ya kufa. Hatari ya kufa. Hezekia aliugua kabisa. Ukisoma kwenye Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Tunaona huyu ni mtu pia Mungu alimtoa kwenye hali ya hatari. Hezekia, Biblia inaelezea namna mfalme Hezekia alivyougua akawa katika hali ya kufa. Yaani si ukiambiwa hali ya kufa. Na namna ambavyo aliomba. Kumbuka Hezekia akiwa katika hali ya kufa ila aliomba. Aliweza kuomba. Hivi mtu aliye katika hali ya kufa hata anaweza kuomba? Ila Hezekia moja ya jambo alilokumbuka ni maombi. Kwamba hapa nisipoomba hamna wa kuniokoa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Naomba tusome hapo. Mandarabasakatala. Oh, ya masanda kaya. Sura bala sopoliso. Kulia mandiri. Naomba usome mtu wa Mungu. Pia naomba kama utaweza ishikilie tu hiyo hicho kipaza sauti usiye tukaharibu kazi. Iko vizuri. Sawa mchungaji wangu. Tuendelee. Maana Bwana
Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza. Siku hizo Hezekia akaugua akawa katika hatari ya kufa.
Siku hizo Hezekia akaugua akawa katika hatari ya kufa.
Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia,
Akamjia akamwambia,
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi,
tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
Maana utakufa wala hutafanyaje?
Hautapona.
Sasa hii message Isaya mwenyewe ametumwa na Mungu. Maana Mungu aliona wakati Isaya ameugua kwamba Isaya Hezekia anataka kufanyaje? Anataka kuja huku mbinguni. Anamtuma mtumishi wake anaitwa Isaya. Maana nyakati za Hezekia nabii Isaya alikuwepo na mfalme alikuwa ni Hezekia. Kumbuka kipindi hicho manabii ndo walikuwa wanaweza kwenda kuongea na wafalme, walikuwa na mandate ya kwenda kuongea na wafalme. Na pia wafalme walikuwa na tabia ya kwenda kuuliza kutoka kwa nabii, tufanyeje hali hii ikitokea, tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Sijajua tu kizazi hiki tulicho nacho kama wakuu wa nchi nao wana manabii wa kuwauliza. Kwa sababu watumishi wa Mungu bado pia wapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila sasa unakuta kizazi hiki tulicho nacho watawala wengi wanataka waambiwe kwenye namna zao, kwenye fikra zao, yani asikosolewe. Asiambiwe kwamba hapa sio, fanya hivi. Tuko sawa sawa? Lakini Hezekia ni mfalme ambaye alikuwa ni mcha Mungu. Ni mfalme ambaye alikuwa anafuata nyendo za Mungu. Ni mtu ambaye alikuwa vizuri kwenye masuala ya ucha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea hapo. Endelea hapo mtu wa Mungu, tusogee sogee.
Anasema basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani.
Hezekia hakukubali tu kwamba ameambiwa utakufa, akaridhika na lile jibu. Mwambie jirani yako uwe ni mtu wa kwenda mbele za Bwana kujua Mungu anasema nini. Amen. Hezekia hajaitikia tu ndio niko tayari. Amekata rufaa kupitia maombi, akajigeuza ukutani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwana wa Mungu, kwenye maombi kila kitu kinawezekana. Mwambie jirani yako, kwenye maombi kila kitu kinawezekana. Unaweza ukamrudisha mtu kupitia maombi. Kweli Dorcas tayari Dorcas alishakufa. Wale watu, wale wajana wakasema inawezekana. Tumewahi kusikia habari za Petro akiwa na Yesu anafufua. Maana yake Petro ana maarifa kuhusu kufufua. Haiwezekani utembee na mtu anayefufua usijue kufufua. Kuna msemo anasema wanazungumzia habari ya nini? Kaa karibu na uwaridi ili unukie. Ukikaa na mchawi na wewe unaweza kujifunza kodi za kuruka na ungo. Si kama unanielewa? Yaani uruhusi kuambatana na mtu alafu ukatoka hivi hivi. Ukiambatana na mtu hakikisha kuna kitu alichonacho unabeba. Sasa itategemea ni mtu gani. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Hezekia ni kweli amepewa taarifa kwamba atakufa, lakini anasema no, ngoja kwanza nikate rufaa niende mbele za Bwana. Je, hili jambo kweli Mungu anataka anichukue kabisa? Na ndio maana tunaona hapo baada ya Hezekia kuomba, mtumishi yule yule aliyetumwa kupeleka ile message, mtumishi yule yule tena anapeleka tena message ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini pointi yangu kubwa ni maombi. Akaomba, akaomba. Maombi yanaweza akageuza hali ya mtu. Maombi yanaweza akageuza ukoo wa watu. Maombi yanaweza akageuza hali za kwenye ukoo wa watu. Hata kama mlikuwa mmelaaniwa, yani mpaka laana zipo kwenye kope, wakitokea waombaji laana zinaondoka. Naongea na mtu mahali hapa, hata kama mmezaliwa kwenu, yani hamnaga anayeshika hata hela, hamna hata mwenye rasilimali hata, wakitokea waombaji wanaweza wakapindua meza. Na huyo mtu ni wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Ndio maana wewe uliokoka ukiamua kufa maskini ni wewe kama Lazaro.
Lakini sio mbingu zimeamua. Lazaro alikuwa ameokoka na akafa, labda hakupata walimu wa kumfundisha maarifa. Yaani kwenye kizazi hiki, mtu wa Mungu, ukiamua kufa maskini ni wewe. Yaani sisi tulio wa Agano Jipya tuna maarifa ya kimungu ambayo unapoomba na kuyatendea kazi, yale maarifa yanakutoa kwenye namna ya umaskini. Kwa sababu umaskini sio kukosa hela. Umaskini ni kukosa wazo. Naongea na mtu, unaweza ukampa mtu hata milioni, kama ni maskini kwenye kufikiri, ataenda kuwa ananunua maandazi mpaka milioni inaisha. Anabadilisha mlo tu. Naongea na mtu, anabadilisha nini? Mlo. Kuna ushuhuda fulani, sijui ni ushuhuda, sijui ni story. Kuna ndugu mmoja alikuwa anaelezea, anasema kuna ndugu yao mmoja hajaifanya biashara yoyote. Sasa kuna ndugu mmoja akaonekana akampa 2,700,000. Yaani huyo hana experience na biashara. Kilichotokea, yule kijana alienda akapanga chumba chenye choo ndani, akaenda akaanza kununua raba za bei, raba za 100,000 moja. Namna hata ya kula akabadili mfumo fulani. Ulikuwa unakula mgawani labda chakula cha 2,000, unaanza kwenda kula kwenye hoteli fulani zile ambazo chakula tu labda 30,000. Halo? Sasa huyu usika na kwamba hana hela, ana hela ila hana wazo. Kwa hiyo ni maskini, anabaki pale pale. Kwa hiyo zilipoisha hizi hela akarudisha chumba, maana si hamna tena, huwezi lipa kodi. Inabidi urudishe chumba cha watu. Maana hizi zile hela si walau zingekuwa zinazaa. Mungu atusaidie sana. Praise the Lord. Kwa hiyo mwana wa Mungu, tunapoomba kwenye yale maombi tunapewa ufahamu, tunapewa wazo la kututoa kwenye umaskini. Haleluya. Ndio maana mtu yeyote ambaye anatumia muda wa kuomba sawa sawa, huyo mtu huwa Mungu anajifunua, anampa funuo mbalimbali. Fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Praise the Lord. Na pia kuomba kwenyewe ni kunena kwa lugha. Amen. Amen. Kwa sababu kunena kwa lugha kunaleta ubunifu zaidi ndani yako. Yaani haiwezekani ukanena kwa lugha alafu ukawa ni mtu ambaye huna maarifa. Watu wote ambao unaona amejaa roho wa Mungu na ananena kwa lugha huwa wana maarifa, wana ufahamu, wana hekima ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vyake havifanyi tu vya kawaida, ni vitu ambavyo viko na ubora mno. Huwezi ukaniambia wewe ni muombaji alafu vitu vyako vikawa havina mpangilio. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Oh, ramashanda la bakusha. Bwana Mungu, nataka tumalizie na hii masuala ya Hezekia alafu tutaachania hapa. Nataka niende kwenye kikao kule kwa baba yangu. Tutaendelea tena Alhamisi, wewe utakayetia timu. Maana masuala ya kujijenga ni swala la ufuasi, maamuzi. Amen. Tuko sawa sawa? Wewe ukitia timu Alhamisi nitafundisha hili somo tena kwa neema ya Mungu kama Yesu atakuwa hajarudi. Amen. Akiwa amerudi tuonane huko nani. Ila siwezi kufa saa hizi, labda Yesu tu arudi, yani kwa maana ya siku ya mwisho. Haleluya. Saa hizi hatujamaliza kazi. Unaondokaje? Au wewe una hofu na mashaka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba usimame. Naomba usimame hapo nimshukuru Mungu.